Mara baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nimesimama hapa kwa dakika chache kutoa shukurani. Kwanza kabisa nitoe shukurani kwa shekhe wetu Sheikh Hamid Jongo kwa kufika kwako, lakini mimi sio tu nitoe shukurani kwake, lakini leo Sheikh Hamid Jongo amefanya kitu cha ajabu kwa nafasi yake, sikutegemea. Mwaliko wetu ulikuwa saa 5, basi Sheikh Hamid Jongo saa 5 kamili huyu hapa na amefika. Hatukukamilisha kutandika mikeka wakati mvua inanyesha. Nilimuomba radhi, nilitamani kuanguka, lakini usoni kwake alikuwa na tabasamu tofauti na viongozi wengine, angeweza kunipokea. Basi nikasema Sheikh Hamid Jongo tumemkosa. Akasema sasa nije saa ngapi? Kaambia Sheikh baada ya dhuhuri inshallah. Na kweli ya dhuhuri amesali msikitini na amekuja hapa. Tunashukuru sana baba yetu. Dakika moja, Sheikh Hamid Jongo, naomba nimsimamishe imamu wa msikiti wa Mkuranga pale. Sheikh Mtambwe, simama tafadhali. Kule Sheikh, mimi na shamba langu na sasa hivi nishakuwa muumini kule. Lile shamba nalo inafika miaka 10. Sasa likizo ya mwezi wa sita, bwana mdogo kaniambia nataka kuoa. Mimi sijui hakuwahi kuniambia kama ana mchumba wala sikuwahi kuona dalili. Namuuliza wapi, ananiambia Mkuranga. Sasa ile shamba langu tangu nianze sikuwahi kupata mavuno ya furaha hata siku moja, ni kero tu. Lakini kumbe ndio ilikuwa sababu ya mdogo wangu kupata mke. Nilipokuwa nikimtuma shambani kule ndipo alipompata huyu binti. Kwa hiyo shamba langu halikuleta mazao niliyokuwa nakusudia, lakini alhamdulillah kheri kubwa imekuja. Kwa hiyo kwa kheri hiyo nimesahau hasara zote za lile shamba. Kashe. Pili, napenda nitoe shukrani kwa viongozi wangu wa Mtoni, Masjid Mtoni na mashehe wote waliokuja kwa ajili ya shughuli hii. Shekhe Mziwanda hayupo, lakini ujumbe wake upo. Na shekhe, niliambiwa kwamba mvua ikinyesha mpigie Sheikh Mziwanda. Leo nilifanya hiyo. Kaniambia nipo Kilimanjaro, mvua inanyesha. Nikamwambia ndio. Kaniambia basi nawapigia vijana. Shekhe, baada ya dakika 5 ikakata. Habari za mashehe. Napenda nitoe shukrani pia vile vile kwa majirani. Kwa majirani, shekhe, mimi huu sio mji wangu. Mimi nyumba yangu ile kwenye yale maturubai ya kina mama. Lakini kwa jinsi ambavyo ninavyoishi vizuri na majirani kiudugu, shughuli zangu zote zinafanyika hapa. Kwa hiyo kwa mgeni anaweza akafikiri pengine nyumba yangu mimi ni kati ya nyumba hizi, lakini alhamdulillah, nashukuru ushirikiano kutoka kwa majirani, nashukuru kwa jamaa waliotuchangia kwa hali na mali. Sisi tunasema kwamba hatutaweza kuwalipa isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala awalipe kwa kheri zenu zote, kwa waliochangia hali na mali wakatumia muda wao kuja katika shughuli hii. Tunasema asante sana, na zaidi ya hapo niseme shukran jazila. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Neno la shukrani kutoka kwa sahibul hafla Ustadh Adam Kobelo. Mlango wa 4. Imam Omar bado mlango wa 4.